Kwanza zoezi la tokomeza jezi janja janja na jezi feki sio kitu kwamba ambacho kimekoma, na si kitu ambacho cha kuchukulia mzaha mzaha, ni kitu endelevu, na zoezi lile likisimamiwa, likiratibiwa pamoja na kuchagizwa na GSM Tanzania ambao ndo official kit supplier wetu, ambao wenye mamlaka na haki za kuingiza, kuuza na kusambaza bidhaa zote ikiwemo jezi za Young Africans. Kwa hiyo wanaendelea na msako kimya kimya, na pale ambapo tutakuwa tumeshakamata sasa ama kushika kile ambacho tulikuwa tunakitamani kikamatwe, kwa sababu moja kati ya taarifa ambayo ipo, kuna kontena liliingizwa ambalo lina jezi janja janja. Kwa hiyo wanalifuatilia kwa kina kuanzia source, kampuni ambayo imeingiza, nani muhusika, taratibu, ili itakapotimia sasa tukienda kuvamia ama tukienda eneo la tukio tunapata kitu sahihi. Na hiki kinasababisha Young Africans kuwa nyonge sana. Moja kati ya sehemu ambayo pato la timu linaweza likawa sawa kabisa na timu ikaweza ikajiendesha, mojawapo pato lake ni kuhusiana na mavazi ya timu, hususan jezi na other merchandise. Kwa hiyo zoezi ni endelevu. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa 10%, kwa hiyo 90% bado tupo kwenye njia. Lakini wajue kabisa kwenye mechi jezi ya Yanga haitandikwi chini, haitundikwi kwenye mti, haiuzwi kiholela. Kuanzia sasa hilo watu wajue, tutakamata, tutashika kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na chombo mamlaka husika ili kuhakikisha kwamba Young Africans inapata mapato stahiki kwa muda muafaka. Kwa hiyo na ninyi pia kama waandishi wa habari mtakapokuwa mnaona, share information na sisi, tutashare information na vyombo vya usalama, tutashare information na GSM ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Lakini tunaombeni sana, hili jambo ni jambo pana sana, na kila ambapo Young Africans itakuwa ikienda kucheza basi zoezi itakuwa likifanyika kwa siri na dhahir. Lakini kwa jezi 1000 Yanga imepoteza kama milioni 10 hivi na ushee. Kwa hiyo twende kuona namna ambavyo itakapofika mwisho wa safari tutajua kwamba hili zoezi limefanikiwa na au zoezi limefeli. Na siku zote mazoezi kama haya huwa yanabidi yafanikiwe kwa maslahi ya timu na maslahi ya taifa, kwa sababu mtu anapoingiza jezi feki, ina maana nchi inakosa mapato, timu inakosa mapato, yule ambaye katoa udhamini na kapata ile ridhaa ya kuongoza club kwa kuuza hizo jezi anakosa pia mapato. Kwa hiyo ni three way traffic kote huko kunakuwa kunakosekana. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo sisi tunaweza kufanikisha kwa kushirikiana na GSM as we Young Africans. Na inshallah Mungu akitujalia, kesho Young Africans Sports Club tukishinda, mzigo nitaukabidhi mwenyewe mwenyewe. Kwa nini? Afisa mhamasishaji, moja katika hamasa ni kutoa fedha taslimu, ile kuonyesha kabisa kwamba unaleta ule msisimko, ni ile fedha taslimu. Na hii si kwa GSM peke yake, tushaanza kupeleka proposal hata kwa wengine wadhamini wetu, hata na wadhamini wadogo wadogo ambao kama wataweza kudhamini vile vitu vidogo vidogo vile kwa ajili ya kuipa motisha timu na kuinua uchumi wa timu, pia tunawakaribisha. Kwa hiyo hilo liko wazi, kesho 10 million iko baoni, na vile vile nyongeza inawezekana.